Wajibu wetu si viongozi wa dini Tanzania nzima kama taasisi ya Twarika ni kumuunga mkono rais na serikali yake. Moja ni kutaka amani katika nchi yetu, sababu kuna nchi ambazo walipuuzia amani leo wanaitafuta waipate. Mfano hai ni katika nchi za Libya. Sasa sisi viongozi wa dini tuna wajibu. Wajibu tulionao ni kukaa karibu na serikali yetu, lakini kukaa karibu na viongozi wetu wa chama, kukaa karibu na viongozi ambao wanagombea nafasi mbalimbali za madaraka katika nchi, kuwajenga katika imani na kufahamu kwamba hizi ni nafasi na baada ya muda watapeana vijiti, basi wakubaliane kushindwa na kushinda. Kila kiongozi wa dini anaofika ana wajibu wa kumsikiliza. Yaani hili kwa sifa anaoongea kwenye membari kama anavyomjua Makonda, basi sasa hivi afahamu Arusha kuna taasisi nyingi za dini, basi yeye ajue ni miongoni mwa baba wa hizo taasisi zote katika mkoa wetu. Na moja ya changamoto kubwa ambayo nitakuwa ilinde ni kuto kupokea taarifa nyingi ambazo zitakuwa hazina msingi, ila zitampoteza dira yake na malengo yake ya uongozi katika mkoa wetu wa Arusha. Na hilo sisi kama viongozi wa Twarika makao makuu hapa tuna kila sababu ya kumwombea dua, kwa sababu unapopewa nafasi ya uongozi, basi wakati ulionao mgumu zaidi ni kujua nani ni rafiki mwema kwako. Na hili Makonda amekuwa akilihubiri mara nyingi. Kwa hiyo na imani kwa kuja Arusha yeye kama Makonda atakuwa amejifunza mengi na amefanya tathmini nyingi, kwanza toka alipoanza nafasi yake ya uongozi pale Dar es Salaam na mpaka wakati mwenezi na mpaka sasa amerudi tena kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Na sisi kama viongozi wa Twarika hapa Zawiya Kuu tunamwalika Makonda. Na mimi kama tunasema Makonda atatakiwa akanyage hapa ili afanyiwe dua, apate baraka za mabwana wakubwa hapa. Na inshallah ili tutalifanya haraka iwezekanavyo ili aweze kupiga hatua kufika hapa. Ikiwa viongozi mbalimbali wa serikali walifika hapa, na Makonda atakuja hapa. Baada ya kusema haya, inshallah kwa mapenzi ya Allah, na kila sababu ya kumwombea dua ili aweze kukamata nafasi hii, na kwa kuwa ameshaikamata asimame katika njia iliyonyooka na kuijenga Arusha mpya, sababu Arusha ni moja ya kituo kikubwa cha utalii katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa hali na mali, Mwenyezi Mungu amesema msaidie mlemavu au msaidie yatima kwa ajili ya kupata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na si dini hii tu, ni dini zote duniani. Hakuna ambaye anaweza kumwacha yatima akiteseka au mlemavu akiteseka au mwenye mazingira magumu akiteseka, ni lazima umsaidie ukimkuta.
Tunamuomba Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambao ni mama wa wengi, ni mama wa wote, na mama ni mama wa kiume na mpaka wa kike. Sisi ni wake zenu wanaume, japokuwa tunaongea hapa sisi Waislamu kisheria sisi hatutakiwi sana kuongea mbele ya wanaume, lakini sisi sasa tunaongea kutokana na dunia inavyokwenda. Tunaomba Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, na yeye ni Muislamu pia, pamoja na kuwa yeye hana ubaguzi wa dini, dini zote ni za kwake. Tungeomba yeye atusaidie misaada mbalimbali ndani ya misikiti mbalimbali na atunge mkono wa mama wenzake tunayejitolea kutembea katika misikiti mbalimbali hapa duniani au Tanzania. Naomba kuna vitengo mbalimbali viko ndani ya nchi hii ambavyo viko kwenye sehemu ya misaada. Kwa hiyo tunaomba misaada mbalimbali itakayotoka nje ya nchi tuweze kusaidika ili tuweze kujikwamua kiuchumi sisi Waislamu, wanawake wa Kiislamu. Wanawake wa Kiislamu tunahitajika kuvaa stara. Kwa hiyo hata hizo stara kuna wengine hawezi kuzivaa, hawawezi hata kuchangia ili tuweze kupata stara kwa kuwa kule vijijini zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tunatembea kule vijijini zaidi, kwa maana hiyo basi hata yoyote anayeweza kutupa misaada katika twarika hii au taasisi hii ya nguo mbalimbali ambazo yeye anaona kwamba zinafaa kutoa katika twarika. Sisi tuna watoto yatima, tuna watu vijijini kule hawana uwezo hata wa kusali, hana nguo ya kusalia.
Twarika hii ni dini ya Kiislamu, japokuwa walio wengi inawezekana wasiitafasiri kuwa ni dini ya Kiislamu, na mwongozi yake na ibada zake ni za dini ya Kiislamu, ni taasisi tu kama taasisi zingine. Lakini taasisi hii imetawaliwa zaidi na ukweli, usawa na haki, ndipo inapopatikana amani. Pakikosekana ukweli, amani itavurugika. Amani inatunzwa na ukweli, na tumeweka kitu usawa.
Turejee wote tukiwa salama katika hali ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu, tukiwa katika hali ya misingi inayokubalika katika nchi na katika dini kadhalika. Malengo yetu sisi Ni mshikamano wetu uliokaa thabiti, usiwe na kona kona. Sisi na viongozi wa serikali tuwe kitu kimoja katika hali ya kuileta amani na kuitunza amani iliyokuwepo ili isije ikapotea. Sababu lengo letu sisi ni kuenda na kasi ya nchi yetu jinsi ilivyo na kuiendeleza daima dawami. Na bila nyinyi nafikiri macho yetu yatakuwa ni mafupi, lakini tukishirikiana na nyinyi macho yetu yatakuwa ni marefu kila mahali. Kwa hiyo mimi
Ndugu zangu waridi wote, viongozi wote wa taasisi hii waliochukua ijaza kwa mkono wa mzee wetu Darwesh Mtimkavu, shekhe wetu, tuwe katika msimamo na wa kupendana, kwa kushirikiana, kusaidiana kwa hali na mali. Tukiwa katika hali hiyo, tutakuwa tumefuata aya ya Mwenyezi Mungu imesema, wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu. Hivyo ni vema kabisa tukaruka katika msingi wa pamoja. Tukiwa katika hali hiyo, inshallah tutakuwa tumefaulu na tutakuwa tumeweza kuongoza, kuelekezana kwenye mazuri, tukaacha yale mabaya yake. Sasa hivi maadili yameporomoka kwa kila nyanja. Tunatakiwa tusimame sisi kwa kuyakemea haya na kuwarudisha watu kwenye maadili mema. Vijana wetu wanaharibika, na kuwaweka katika maadili mazuri zaidi yaweze kumpendezesha Mwenyezi Mungu, na viongozi wetu tunayowaongoza basi waweze kutusaidia tuwaongoza katika yaliyo mema.
Leo kazi kubwa ambayo tunaifanya baraza la uongozi hili lililoko hapa ni kuutambulisha uongozi huu katika umma Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na duniani kwa ujumla, kuwa taasisi ya Twarikatul Qadiria Razikia Aljailania ambaye shekhe wake wa tarika ni Sheikh Salim bin Mubarak Darwesh Mtimkavu iko namna hivi. Yetu tangu mwaka 2010 imetandaa sehemu kubwa nchini na nje ya nchi. Tupo taasisi yetu, tawi letu liko Mombasa, Kenya ipo, Nairobi ipo, Blantyre ya Malawi ipo, Burundi ipo, na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Zaire kitwa ipo, na Uganda. Kwa ajili hiyo ni taasisi iliyopo East Africa and Central